Faragha hii nikisema Kristo ndani ya familia. Haya, tunaanza. Kristo ndani ya familia, Kristo ndani ya familia. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee. Wakati huo naendelea kusema makamu wa jimbo aje hapa, ana jambo langu. Pigie makofi huyu baba anapokuja, pigie, ongeza makofi mengi mengi. Kuna kitu tutaenda kusema. Liona ni Isaya 58 mstari wa 12 na ile Yohana 15 mstari wa 7. Mimi leo jioni ya leo nataka nitengeneze msingi kwenye Isaya. Sema Isaya mstari wa 12b, neno Mungu linasema utainua misingi ya vizazi vingi. Sema vizazi vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya kizazi? Kizazi ni waumini, familia, watoto, watu wasioamini, wazee, vijana, wanawake, wanaume, wote hao wanaitwa kizazi. Na kabla ya kesho, mhubiri wetu kutoka Nzega, Mchungaji Peter Mwekera, tunaye humu, mmesikia kwenye vyombo vya habari, tunaye humu na ndiye aliyeombea sadaka. Jambo ni moja, kutengeneza misingi iliyomomonyoka, misingi iliyoharibika. Tunaitengeneza kwa maombi, hatuwezi kuitengeneza kwa silaha au magereza tunayoyaona. Turudi kwa Yesu sisi sote kama wazazi na kama kizazi, tumlilie Mungu ili aweze kuponya kizazi chetu. Sema amina. Kabla hujaingia kuomba, neno la Mungu linasema kifahamu kizazi chako na kilio chako. Bwana Yesu asifiwe. Kifahamu kizazi chako na kilio chako. Kilio chetu kama Watanzania, ndugu zetu kutoka Burundi, sisi hapa Tanzania kuna ukatili mwingi. Na maana ya ukatili ni kumkosesha mtu raha. Kwa hiyo raha hatuna. Kizazi kimeinuka, wazazi kuua watoto na watoto kuua wazazi wao. Sisi kama kanisa leo, jioni ya leo, tunajiweka wakfu kwa ajili ya siku tatu hizi kumwomba Mungu kwa ajili ya kilio na ukatili uliotanda katika nchi yetu ya Tanzania. Naamini hata Burundi kuna ukatili pia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko hapa kwa sababu kuna misingi imeharibika, kuna maadili yameharibika, upendo wa ndugu umepungua, upendo wa ndugu umepotea. Vita zinaanza ndani, zikianza ndani zinatoka nje, zikitoka nje zinapokelewa na wapambe, na hata wakirudi ndani hawawezi wakaelewana. Kwa nini? Wametoka nje ambako adui anasubiri familia zetu. Kwa hiyo sisi sote kwa pamoja tutamlilia Mungu kwamba sisi kama familia hatutatoka nje, tutabaki ndani, mambo yetu yataishia ndani, hatutamtolea shetani nje siri za familia zetu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Tutaomba kwa muda wa siku tatu. Tutaombea tabia za watoto wetu, tutaombea tabia za ndoa, tutaombea tabia za wanafunzi na watu walioko vyuoni. Tutapita nyanja mbalimbali, tutaombea kwa sababu tunajua tabia ya kizazi hiki. Mimi ni kizazi na wewe ni kizazi, lakini ndani ya kizazi kuna tabia iliyoingia ambayo hawamjui Mungu na wala sifa za Mungu tunayemwabudu hawazijui. Sema amina. Na tunapoomba hapa, hatuombi kwa ajili ya Wakristo, tunaomba kwa ajili ya watu wa dini zote, kwa sababu tukienda Kitete kutibiwa, tunatibiwa na watu wa dini zote. Tunaposema kizazi ni kizazi chote, tunasema familia ni familia zote. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo muda wote hapa tutakaa, tutaombea.
Mathayo 11:16 hadi 19 tutasoma nyumbani. Kizazi cha Yesu kilikuwa na hatia, hatia ya kumkataa Yesu, hatia ya kumkataa Yohana, na hata sisi bado tuna hatia. Kizazi cha ukaidi, kizazi kisichotii wazazi wao, kizazi kisichopenda wakwao, kizazi kisichopenda taifa la kwao, kizazi kisichopenda viongozi wa serikali, kizazi kisichopenda wanasiasa. Bila siasa hatuwezi kwenda, na mambo yote yaliyo chini ya jua yametoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hayo yote tutayaombea. Wewe unayedharau siasa, kupitia maombi haya, ukitoka hapa ukimsikia mwanasiasa yuko jukwani, utamwombea kwa bidii, maana ni kizazi na ni familia. Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo sasa natamani twende mbele za Mungu kuomba toba. Kizazi hiki kimeleta hasira mbele za Mungu. Ni kizazi tulichomchukiza Mungu. Tumemtaja Mungu kwa kinywa, lakini matendo yetu yamekuwa mbali na Mungu. Jioni ya leo tutaanza na toba. Kisoma Hesabu 32 mstari wa 13 14, anasema matendo na tabia ya uovu imekuwa ni silaha ya kuzuia kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu haliwezi kutokea kama familia zetu zina matendo na tabia ya uovu. Kusudi la Mungu ameliweka kwa kila familia. Hakuna mtu aliyejua, mimi naweza nikasema, hakuna mtu aliyejua profesa anaweza akatokea katikati ya familia ambayo ilikuwa ni duni. Ni kusudi la Mungu, na kusudi hilo tumelichelewesha kwa sababu hatuna moyo wa ibada. Familia nyingi hazina moyo wa ibada. Hata kama unasali msikitini, sali katika roho na kweli. Kila mahali hakuna dini inayotangaza vita, inatangaza amani, inatangaza kumjua Mungu, inatangaza kusogea mbele za Mungu na kuacha matendo ya uovu. Hakuna dini duniani inachochea kulewa pombe, kuzini, kwenda kwenye ushirikina. Sema amina. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kwa ujasiri. Tunataka kufanya toba inayogeuza mfumo mbaya wa zamani na kuingia ndani ya Yesu Kristo na kuwa kiumbe kipya. Sema amina. Wangapi jioni ya leo wanasema Yesu Kristo aingie ndani ya familia zao? Katika Ufunuo 3 mstari wa 20 anasema, tazama nabisha hodi, nimesimama mlangoni, mtu akisikia sauti nitaingia. Yesu anabisha hodi kwenye taifa, Yesu anabisha hodi kwenye sekta mbalimbali, Yesu anabisha hodi kila mahali. Kila mwenye sikio akisikia Yesu anaingia, na kazi ya Yesu akiingia anatengeneza. Tunatamani jioni ya leo tunapoanza tumwalike Yesu ashuke kwenye chumba hiki, ili kesho tukianza vipindi vyetu saa 3 Yesu atamalaki mahali hapa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Simama kwa miguu yako. Hapo ndio kosa. Jambo la kwanza, kila familia imwanze Mungu kwanza,
Askofu Ezekiel Yona wa kanisa la Moravian Tabora, lakini jimbo la Magharibi. Madhumuni makubwa ya semina hii, tukianza kuangalia hivi karibuni, imekuwa kama miezi kadhaa au mwaka, kumekuwepo na matukio ya mauaji. Matukio ya mauaji katika jamii. Miaka kadhaa tulikuwa na habari za mauaji ya vikongo, lakini sasa yamehamia mauaji yanayohusu mapenzi, mauaji yanayohusu watumishi wa ndani, mauaji kila mahali. Kwa wale ambao tunahubiri neno la Mungu, unaangalia kwa nini hasira zimejaa? Kwa sababu mtu anakuwa na tamani ya muue baba yake na achukue mali, na hayo sasa nayo yamekuwa mengi. Hayo ni mapungufu na mmomonyoko wa malezi bora, na hayo malezi bora sasa kutokuwa na malezi bora yametukosesha kuwa na vijana bora na familia bora. Kama kanisa hatuwezi kunyamaza. Sisi hatuna jeshi wala polisi, sisi tunaye Mungu na tuko kwa niaba ya Mungu ambaye ni zaidi ya polisi, jeshi, mahakama. Huyo tunamsemesha kupitia maombi ili kujaribu kunusuru vitu hivi kwa maombi, kunusuru vitu hivi kwa mshikamano na upendo kupitia neno la Mungu. Na hayo ndiyo makusudi makubwa sana la faragha hii na kongamano hili, kwa sababu maadili katika jamii yamemomonyoka. Na sasa sio ulevi tu wala vitu vingine, sasa mauaji ya kutisha, mtoto kwa baba, house boy kwa mwenye nyumba, au house girl, house girl wale kuua watoto wa mwenye nyumba na kadhalika. Kila mahali hiki ni kilio. Mapanga kwa wanandoa ni kilio. Sasa kama kanisa lazima tusimame kwa zamu kuwafundisha watu na kutoa mafundisho ya neno la Mungu. Watu wa mikoa mbalimbali, kwa sababu kanisa la Magharibi, jimbo la Magharibi, kanisa la Moravian liko mikoa 8: Tabora, Singida, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Musoma. Kwa hiyo ni mikoa takribani 8. Kwa hiyo linahusisha haswa watu wa mikoa 8. Lakini hata hivyo, kwa sababu kanisa la Moravian limeenea Tanzania nzima, watu wanatoka Arusha, Dar es Salaam, Dodoma na hata wengine Kigoma na kadhalika. Mikoa zaidi ya 10 na kitu.
Nje ya nchi.
Nje ya nchi tuna wageni kutoka Burundi. Huko tunafanya kazi ya mission sisi, na tumekuwa msaada mkubwa sana hata kujaribu kuwafundisha habari za amani na kadhalika. Walipoona kongamano hili linazungumza habari ya kutengeneza maadili, na wao wamefika watu 13 kutoka Burundi kuungana nasi.
Labda chanzo kikubwa hasa cha mauaji haya, labda kwa ufuatiliaji wenu na utafiti wenu, askofu, ni nini hasa?
Vijana wa sasa hivi hawana maisha sasa hivi tofauti na zamani. Kwa sasa kumekuwa na changamoto nyingi za vijana wengi kujaribu kutafuta mafanikio ya haraka haraka, lakini na ile hofu ya Mungu imeisha katika familia. Ukichukulia na wazee wa zamani. Wazee wa zamani walikuwa wakioana, wanaoana kweli, na walikuwa na uwezo wa kuchumbiana mwaka mzima, wamechumbiana alafu bila kukutana wala ndoa. Lakini sasa hivi wanachumbiana watu kwenye WhatsApp. Kwa hiyo mwanzo wake unaona watu waliochumbiana kwenye WhatsApp ni nini? Hawakuchunguzana ni nini? Wala hawakukaa wala kujadiliana. Sasa baada ya WhatsApp kuletana ndani, ikiisha ile, kinachofuata nini? Ni mapanga. Maana haukujua roho ya yule kwamba yukoje, umemuona katika picha na nini, alafu mnakaa mnazungumza na nini, tofauti na zamani. Kwanza mwanzo wa zile ndoa umekuwa utaratibu mbovu, kinyume na kuchunguzana hakuna. Lakini ukija kwenye mauaji ya nani, ni vijana ya familia ambayo sio wivu wa kimapenzi, ni kutafuta, ni tamaa ya mali haraka haraka. Akimuona baba pengine kwamba wengine hata wanajaribu kwamba amechelewa kufa, wanamuua baba ili wachukue nini, urithi. Sasa kwa sababu gani? Ana magari, ana nyumba, kwamba ataendesha gari. Wale wasukuma kwenye ng'ombe kule wanasema sasa hapa ng'ombe sasa tutarisi, anaamua kumuua baba ili warisi ng'ombe. Hawa wengine ni tamaa ya mali. Imeingia kwa vijana na hata hawawezi Kuangalia wanaua ili hata wazazi kuwatoa nyumbani. Huko kwenye tamaa, kwenye wivu wa mapenzi huko hakuna kuchunguzana tabia tangu mwanzo. Hauna background, hauna historia ya mtu unayetaka kuoe au unayetaka kumuoa. Sasa mwisho wa nini? Mapanga. Na kutumia polisi na jeshi ili kuondokana na mambo haya. Itutume sisi wana kanisa tuzame kwenye jamii kuipa mafundisho kama haya. Si hatutumii jeshi wala nini na nini. Wengekuwa natoa mafungu kwamba tunaleta fungu hilo kanisani, sisi tukaanza kuzifundisha jamii huku tukishirikiana na nyinyi waandishi wa habari. Haya ambayo utayatoa hapa na kunirusha hapa hayaishii sasa kwa mikoa na itakwenda Tanzania nzima. Haya maelezo ni yetu. Ina maana hiyo jamii nzima tukishirikiana kanisa pamoja na vyombo vya habari, sisi tunaweza tukaelimisha na haya yakapungua, kinyume hata cha kutumia polisi wala mahakama.
Yangu naitwa Flora Yona, mama Askofu Ezekiel Yona wa kanisa la Moravian jimbo la Magharibi Tabora.
Nini chimbuko la kongamano hili? Sababu, chanzo, kwa nini?
Chanzo na chimbuko la kongamano la kuombea familia ni baada tu ya kuona kwamba maadili yamemomonyoka, roho ya ukatili, upendo wa ndugu kupoa na vitu vingi ndivyo vilivyotupelekea tuwe na maombi ya faragha ya familia, kwa sababu ndani ya kuombea familia Mungu ana uwezo wa kubadilisha tabia za familia na familia zetu zikawa na tabia njema.
Piga maneno mengi. Kitu gani kimepungua kwenye familia?
Vitu viko vingi vilivyopungua katika familia: maadili ambayo yanampendeza Mungu na wanadamu. Kumpenda Mungu ndani ya familia hakupo. Familia nyingi zimehubiri utajiri, mafanikio kuliko Mungu. Kwa hivyo familia nyingi kwa sasa tunaziomba zimuhubiri Mungu kwanza, alafu vitu vingine vifuate.
Kwa nini mauaji yanatokea?
Mauaji yametokea kwa sababu ya upendo kupoa. Upendo wa ndugu ulivyopoa, chuki ikainuka, tamaa ikainuka, uchawi na ushirikina vilivyoinuka ndivyo vilivyopelekea mauaji.
Unazungumziaje kuhusu panyarodi?
Panyarodi ni mmomonyoko wa maadili. Mbili, pia wanaweza kuwa ni mtaji wa kizazi, kwa sababu kizazi ni wazee na vijana. Kwa hiyo wale watoto wanaweza kuwa wanatumwa na watu maalum kabisa ili watafute fedha na wakajaribu wale panyarodi kama mtaji. Hivyo tunawaasa watu wa jinsi hiyo waache mara moja, warudi kwa Yesu.
Ilikuwa ni swali linalofuata. Nini kifanyike kuondoa hayo?
Jambo la kwanza, kila mtu amjue Mungu. Utakapomjua Mungu, hofu ya Mungu ikiingia ndani yako, Mungu atatutengeneza, kwa sababu wazo la Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni furaha yake na apate wa kusema naye. Hivyo kila familia irudi kwa Mungu na kila dhehebu kwa imani zao warudi kwa Mungu. Mungu kwanza, vitu vingine vitafuata.
Na pia ni mshiriki katika kongamano hili la maombi.
Kongamano hili unalionaje?
Kongamano hili kwa kweli ni zuri. Pia Mungu anataka kufanya kitu ndani ya mioyo yetu. Kongamano hili ni kubwa. Sisi tunaliita ni la kimataifa kwa sababu halijawahi kutokea tukawa pamoja na wenzetu wa Burundi, kwa sababu Burundi ni, tukiangalia na Tanzania, ni East Africa. Kwa hiyo ni kama tumelifanya limekuwa kongamano la kimataifa,
Na kutokea leo hapa umejifunza nini ambapo unaenda kupeleka kwenye jamii?
kwa sababu jambo tunalojifunza na tunalolipokea ni Kristo ndani ya familia. Jinsi gani Kristo anavyoingia katika familia, na bila kuwa na mhimili ambao ni Kristo katika familia, kwa sababu familia nyingi zina mmomonyoko wa maadili. Baada ya kuona upeo wa kitu kama hicho, tumeliona na tumeona kwamba hiki kitu kitafundisha sana jamii, na hata kama watu walikuwa, kwa mfano unakuta wazazi anambaka mtoto wake, akisikia kongamano la maombi Kristo ndani ya familia, wengi wataacha.
Unadhani ni kwa nini kumekuwepo uovu na ukatili?
Umekuja kwa kasi sana, hasa ukianzia ndani ya familia, unadhani kwa nini?
Watu wengi tumemwasi Bwana, yaani tumemwasi Mungu. Yale mambo ambayo Mungu anataka tuyafate, sisi tumekuwa sisi tukisimama sisi kama sisi, hatujui kama Mungu yupo. Ndio maana kuna matukio mengi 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 sana. Ndoa ambazo yani ndoa mme na mke wanauana kwa sababu Kristo hayupo ndani ya familia. Mtu anachokiamua anafanya. Uvutaji bangi imegeuka imekuwa kama ni kinywaji, kama soda, madawa ya kulevya, yani vitu vyote hivyo kwa sababu Kristo ndani ya familia hayumo, ndio maana vinatokea.
Majina yako mpaka mnashiki mpaka kwenye Panya Road, kutoka wasichana mle ndani wao ndani ya Panya Road. Tupe maneno kidogo, ni kitu gani ambacho sasa kimewakengeusha watu wengi na kumwacha Mungu na kuingiza katika matendo yaliyo maovu? Twende kazi, majina yako.
Jina langu naitwa Mariam Bethuel Msengi. Kwa kweli, kwanza hii faragha imenifurahisha sana kwa sababu kutokana na tuhuma nyingi zinazotumika vijana wanakuwa mapanyarodi. Ili neno la Kristo ndani ya familia ni kwa sababu maadili katika familia yameporomoka sana. Yaani msingi haupo kuanzia nyumbani. Na ndio maana unakuta vijana wengi wanakuwa na matukio ya ajabu ajabu kama hayo ya kubaka watoto, ya kupiga wazazi na kuwaua kwa ajili ya kutaka mali. Lakini kama maadili yangekuwemo ndani yanayofundisha neno la Mungu, haya mambo yasingekuwepo ya kuua wazazi.
Kwa kongamano hili nadhani kwa litakuwa na faida gani kwenye jamii kwa ujumla? Kuanzia na wewe pia, itakuwa na faida gani?
Kwanza kabisa linatufundisha jinsi ya kumjua Mungu. Pili, ili kongamano kwanza lilonifurahisha halijachagua dini, yani limechukua dini zote. Haijachagua kabila wala dini wala dhehebu, yani tuseme. Yani wote tumekaribishwa katika kongamano hili. Kwa sababu ukishaingia katika kongamano hili kuna kitu ambacho utapokea. Yaani utamjua Mungu zaidi kwa sababu ni Kristo ndani ya familia. Kwa hiyo familia yako ikiwa inamjua Mungu, huwezi kufanya matukio yote ya ajabu.
Majina yangu naitwa Helena Zera Kenekeza aka Mama Boy, na hilo ndio jina linalojulikana hapa kanisa la Moravian Tanzania. Ukija hapa jimboni, we niulize Mama Boy utanipata, ukitafuta Helena haunipati. Nia na madhumuni ya faraga hii tunaita ni faraga ya maombi, ni kwa ajili ya kizazi, familia. Familia, tumekuwa na neno hili au somo hili au fundisho hili baada ya kuona maadili mengi ya watoto wetu yamemomonyoka, au tuseme maadili si mema kwa kila familia. Kila familia inalia, huyu analia hivi, mtoto wangu mwizi, huyu analia mchokora, huyu analia hivi. Lakini tukaona kwamba nini kimekosekana? Tukaona ni msingi wa Yesu Kristo uliokosekana katika familia.
Kwa hiyo
Tukaona sasa ni
yako.
Kwa majina mimi ni mchungaji Edward Nsengiyumva. Na hudumu katika kanisa hili la Moravian nchini Burundi, na pia ni mmoja wa viongozi wa kanisa hilo kuu.
Ndio.
Ndio, nafasi yangu ni katibu mkuu
Unadhani kwenye familia kwa nini kumekuwa na matukio mengi ya
sana, ambayo sio dhambi ya kifamilia. Tukishaanzia kwenye familia inakuwa ni shida ya kitaifa, kwa sababu taifa linatokana na familia.
Tupigie sasa, tupigie sana kwamba ni athari zipi kama kuna kuwepo na mmomonyoko wa maadili katika familia, matokeo yake ni nini kwenye familia yenyewe, jamii yenyewe na taifa kwa ujumla?
Familia inapokuwa imeingia katika hatari ya ukatili, ukatili unaleta athari nyingi. Yapo mauaji, watu katika familia wanauana, ama watu wa familia moja wanaua watu wa familia nyingine, na hivyo matukio hayo huendelea kuenea siku hadi siku. Ni kama ugonjwa wa kuambukizwa. Kwa hiyo watu wanapoona hali hiyo inaendelea, na wengine mtajikuta pepo lile la mauaji likiwakumba, wanaendelea kuua, alafu hatimaye linatokea ni shida kubwa ya mauaji ya kiwango kikubwa.
Tumeshuhudia mambo hayo katika maeneo mengi na hata nchini kwetu mambo hayo yametokea sana, ambapo watu wameuana kwa misingi ya kikabila kule nyuma, kwamba wewe ni kabila fulani, wewe ni kabila fulani, lakini baadaye yakaingia sio kwa kabila tu, zikaja tofauti zingine, kwa sababu dhambi ile iliendelea kuenea. Sasa ni kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, unaambiwa wewe kwa sababu hii tu inatosha kukufanya upoteze maisha. Na hali hiyo mliona nyewe wenyewe, mlishuhudia hatimaye yakitokea mauaji ya kiwango kikubwa sana ambayo yalihusisha idadi kubwa sana ya watu. Masuala haya yote yameanzia kwenye familia. Watu wanaendelea kuona mazingira ya ukatili unakuwa pole pole, unakuwa pole pole, na hatimaye unafikia katika kiwango ambacho ni kikubwa mno. Binadamu anashindwa kuona binadamu mwenzake. Kwa maneno mengine, utadhani ni binadamu asiyekuwa na utu. Unapofikia hatua ya kumuua mwenzako, unakuwa umepungukiwa utu, unamuona kama mnyama mwenzio. Unapofikia hatua kwa mfano ya kumchinja, kumpiga risasi kwa kisa chochote, unakuwa umepungukiwa utu. Kwa kawaida binadamu hakutakiwa kuuawa, sio mpango wa Mungu kumuua binadamu.